Wanasiasa ni watu ambao wanaishi maisha ya kifahari sana, au watu wenye nyadhifa kubwa serikalini, hususan marais. Ni watu ambao wanalindwa sana, ni watu ambao wanatumia malengo yao vizuri katika kutimiza kila walichoahidi katika kampeni zao. Lakini je, unamjua rais ambaye anaishi maisha ya kawaida sana? Anaishi maisha ya kawaida sawa na yule mtu. Patana na mimi Joe wa Hot News ili nikupe zaidi mkasa huu. Rais huyo kwa majina rasmi anaitwa Joseph Mujica. Ni rais mwenye miaka 78, ambapo Mei 20 mwaka huu anatimiza miaka 79. Kwa kifupi, rais huyo nguo zake zinafuliwa kawaida sana na kuanikwa nje tu. Pia maji yanayotumia rais huyo yanachotwa katika kisima ambacho kina magugu mengi. Licha ya hivyo, rais huyo analindwa na polisi wawili na mbwa, na alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa na badala yake akaenda kuishi kwenye nyumba ya mke wake huko mashambani ambako kuna mazingira ya kimaskini sana, ikiwemo barabara ni mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Pia rais na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe, yakiwa ni maisha ya kipekee sana kusikia ni maisha ya rais wa hiyo nchi. Pia Mujica anatoa 90% ya mshahara wake kwa kila mwezi kwa kusaidia watu maskini, huku yeye mwenyewe akisema, naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini haya maisha nimeyachagua mwenyewe na naweza kuishi vizuri na kile nilichonacho. Rais huyu kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi 1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi, ikiwa ni lazima nchi humo kwa kiongozi au kwa viongozi mbalimbali wa serikali ya nchi hiyo. Kwa mwaka 2010 alikutwa kiasi cha dolari 1,800 hizo tu, kwa kiasi ambacho hakizidi shilingi milioni 3 za Kitanzania. Pia rais huyo anatumia gari ambalo si la thamani kwa mtu kama yeye kulitumia, sio gari la thamani ya rais. Anatumia gari lililotengenezwa mwaka 1988 na ni aina ya gari ya kimaskini sana. Ni gari ambalo halina wadhifa wowote, halina hadhi yoyote ya kirais. Aina gari hiyo ni Volkswagen Beetle. Lakini je, wajua kuwa rais huyo alishawahi kupigwa risasi? Huyu rais aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo cha miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu sana, na pia alikuwa akitengwa na wenzake mpaka alipoachiliwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ikirudi kwenye demokrasia. Lakini pia rais huyo akiwa jela alisema hali ile ilimbadilishia mtazamo wake juu ya maisha, na anakwambia, mimi naitwa rais maskini, lakini mimi wala si maskini, wala sina umaskini wowote. Kwanza umaskini sio hadhi yangu, yeye ndo anavyodai hivyo. Umaskini wowote ule haunifai. Watu maskini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama ambayo inawasababishia kwamba isipokuwa hivyo itakuwa mwisho wa dunia. Lakini nikujuze tu pia, rais huyo ndio rais anayeongoza kwa kuishi maisha ya chini sana. Yaani ni rais mwenye maisha ya kipekee. Mimi binafsi nimempenda maisha yake. Anaishi sawa na wananchi wake waliompigia kura. Hayo maisha ndio anayopaswa kuishi. Sio rais anakuwa anamiliki magari zaidi ya 1000 alafu wananchi wake wanalia maisha magumu, kila siku anazidi kupandisha uchumi. Huyu rais nimempenda kiukweli.